Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 10, siku ambayo Diamond Platnumz anakumbuka kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Sasa watu wengi wamekuwa wakimtakia kila laheri kwenye siku yake kubwa kabisa kupitia mitandao ya kijamii, especially Instagram. Wengi wamekuwa wakipost picha za Diamond na kuandika yale ambayo wameweza kuandika. Inategemea pia na mahusiano ya mtu husika na Diamond mwenyewe. Sasa Haji Manara amekwenda kwenye peji yake ya Instagram, yeye ameandika kwa kirefu sana akielezea urafiki wake na Diamond, namna ambavyo Diamond amekuwa mtu mwema sana kwake. Ameweka picha ya Diamond alafu ameandika, naweza nikathubutu kusema wewe ni rafiki wa kweli miongoni mwa marafiki zangu niliopata kuwa nao. Upo tayari kukosana na yoyote katika vita yangu. Unanijua kuwa jambo hili Haji anaweza kufanya, hili hawezi, but kwanza unasimama na rafiki yako kisha ndio unataka kujua ilikuwaje. Principle number 1 ya urafiki. Lakini kubwa, tunafanana misimamo katika kusimamia kitu tunachokiamini na pia kujivunia uswahili wetu. Kiufupi, Nasib, mimi na wewe ni mtu na shujaa wake, na kukubali mno kiasi kile kile unachonikubali mwana. Hakusemi mtu vibaya nikiwepo, na even kwako juu yangu. Niseme nini zaidi ya kukutakia kila laheri katika siku hii ya taifa ya uzao wa star mkubwa zaidi Tanzania. Happy birthday Shomvi mwenzangu. Na hapa chini akamtag Diamond. Nimeona Diamond amekuja comment kwa kuandika tu brothers for life, akaweka pia emoji ya kushukuru. Babu Tale ameandika ila usimpeleke Yanga please we baba, akaweka emoji za kucheka. Sasa unafahamu kitu ambacho ni kumbukumbu nzuri kwa mashabiki wengi wa Diamond, lakini pia wanaomfuatilia Haji Manara, ni kipindi kile ambapo Haji ametangaza kuondoka Simba na kujiunga na Yanga. Utafahamu Diamond Platnumz alisema wazi kabisa, na Haji mwenyewe alizungumza by the way, kwamba yeye ndiye ambaye alimshawishi Diamond kujiunga na kuwa mshabiki wa Simba. Sasa wengi wakawa wanasubiri kuona Diamond atasimama upande gani sasa baada ya Haji kutangaza kuwa amejiondoa Simba na sasa hivi anakuwa msemaji wa klabu ya Yanga. Utaona namna ambavyo Diamond alikuwa ameonyesha waziwazi kabisa kwamba anamsupport Haji kwa kiasi kikubwa, kipindi ambapo tayari alikuwa anapokea mashambulizi kwa watu tofauti tofauti, unafahamu masuala haya ya mpira na nini. Lakini Diamond kuna muda alikuwa anapita mpaka kwenye page ya Haji na comment muda mwingine, na hii ilionyesha wazi kabisa kwamba bado anamsupport Haji. Kama itoshi, pia aliwahi kuandika kuhusiana na haya masuala ya Haji kuondoka Simba na kuonyesha kwamba yuko naye, yuko pamoja naye na masuala kama hayo. So hapa Haji anasema kwamba Diamond amekuwa ni rafiki wa kweli, rafiki ambaye hawezi akakaa akamsema vibaya pembeni, au pengine asikie Haji anasemwa vibaya na yeye akae kimya. Kwa hiyo ni rafiki ambaye anamuelezea kwamba wamekuwa wanapendana sana na wanakubaliana kwa misimamo na kwa namna nyingi sana ambazo maybe kwa namna moja ama nyingine wamejikuta wanashabihiana. So hapa anamtakia kila la heri kwenye siku yake hii ya kuzaliwa. At the same time anaonyesha Diamond amekuwa ni mtu wa namna gani kwake. So na mimi nichukue fursa hii kusema kwamba happy birthday Diamond Platnumz, CEO wa WCB, na kutakia kila la heri katika siku yako hii ya kuzaliwa, na pengine uendelee kuishi miaka mingi, tuendelee kushuhudia burudani kubwa na mapinduzi ya kiburudani kutokea kwako. Una nini la kumwambia Diamond kwenye siku yake hii kubwa kabisa ya kuzaliwa? Hapa kwenye sehemu ya comments nitapenda kusoma comment yako pia, lakini nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Usisahau pia TikTok, tupo huko kwa jina hilo hilo la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.